Katika uchambuzi uliopita, SoccerData ilikutajia maeneo manne ambayo klabu ya Yanga inatakiwa kuyarekebisha ili kufanya timu kuwa bora zaidi kuelekea mzunguko wa pili Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuelekea michuano ya kimataifa. Kabla ya kukuletea nani asajiliwe leo, na kuletea wachezaji gani wanapaswa kuachwa ili kutoa nafasi kwa wapya kuingia. Kumbuka wachezaji hawa hawakuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi, wengine majeruhi yamewamaliza, wengine viwango vimeshuka kiasi cha kupoteza hadhi ya kuichezea Yanga, lakini wengine wameshindwa kabisa kuendana na falsafa za kocha na hata kushindwa kutimiza majukumu wanayopewa mara kwa mara. Kimahesabu wapo sita, hawa panga la nabi lazima liwapitie na wana nafasi kubwa ya kutoonekana msimu ujao.
Je, ni wachezaji gani hao?
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Heritier Makambo.
Kati ya mechi 15 za ligi, Makambo amecheza 5 pekee na ametumia dakika 237 kati ya dakika 1350, ikiwa ni sawa na asilimia 17.5 pekee. Na hapo amefunga goli 0, pasi ya mwisho 0, huku takwimu zingine zote zikiwa 0. Hii ni performance mbovu kwa mchezaji kama huyu, tena wa kimataifa. Huyu hapaswi kuendelea kuwa sehemu ya Yanga. Msimu uliopita Makambo hakuwa na performance nzuri takriban msimu mzima hadi pale alipofanya vizuri katika michezo miwili ya mwisho ya Azam Sports Federation Cup, hasa dhidi ya Simba na mwisho dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Mechi hizi mbili zilimfanya asalie hadi msimu huu. Kiufundi, Yanga mara nyingi huwa wanakosea tabia ya kutomuacha mchezaji kisa kaperform vizuri mechi moja au mbili, sio sahihi. Makambo alipaswa kuachwa tangu msimu uliopita, na kama angeachwa bila shaka angetoa room kwa wachezaji wengine, lakini pia ingesaidia kikosi kuwa kipana zaidi. Hakika Yanga inapaswa kumpa mkono wa kwaheri Makambo.
2. Crispin Ngushi.
Majeruhi yanamtesa sana. Hadi sasa nusu msimu Ngushi hajacheza mechi hata moja ya ligi kuu. Hata kugusa mpira hakuna. Sijakataa kuwa Ngushi ni mchezaji mzuri, akitokea pembeni kama wing forward anaingia ndani mara kwa mara, lakini hana impact kwa klabu. Hadi sasa Ngushi ana miaka 28, umri ambao anapaswa kucheza. Hata kama amepata majeruhi, issue ni je, kuna nafasi yake ndani ya kikosi?
Jibu ni hapana.
Kama hakuna, klabu inaweza kumwacha, na njia nzuri ya kuepusha hasara ni kumtoa kwa mkopo aende mahali ambapo atapewa japo nafasi ya kurudi kwenye makali yake ya kule Mbeya Kwanza.
Kila la heri Crispin. 3. Yusuf Athman.
Oh shit, miaka 22, kati ya mechi 15 amecheza moja pekee na ametumia dakika moja pia. Yaani kati ya dakika 1350 Yusuf amechukua moja tu. Majeruhi huenda amemtesa sawa, lakini bado sio mchezaji wa daraja la Yanga kwa sasa.
Let's be serious.
Nadhani huyu akipelekwa kwa mkopo Dodoma Jiji au Polisi Tanzania akajifunza namna ya kupambana itakuwa vizuri zaidi. Sijasema Yusuf ni mbaya, ni mzuri, lakini anapaswa kupewa timu itakayompa nafasi ya kucheza, kumkomaza na kumfunza kitu. Huku Yanga presha ni kubwa, mapambano ya umaarufu ni makubwa, na hapo ndipo sifa ya uchoyo pia huzaliwa. Napendekeza Yusuf kuapisha wengine dirisha hili.
4. Eric Johora.
Golikipa namba 3 wa Yanga ni huyu Johora mwenye miaka 28, hajacheza hata mechi moja Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi yake ya kwanza ni hii ya Azam Federation Cup dhidi ya Kurugenzi FC. Sio majeruhi bali kiwango chake ni hafifu mbele ya Diarra na Abutwalib Mshery. Kwa umri wake na staili yake ni mara mia klabu ikatafuta golikipa mdogo hata wa miaka 20 ikakubali kukaa naye kwa miaka 5 kisha kuchukua nafasi ya Diarra na kupambana na Mshery. Lakini pia kwa malengo ya kibiashara zaidi. Johora yupo tu Yanga bila impact yoyote, lakini pia tangu msimu uliopita hakufanya kitu. Lakini pia Diarra na Mshery hawakuonyesha uhitaji wa golikipa aina ya Johora. Nashauri badala ya kuwa na Johora, Yanga itafute golikipa wa kumkuza kifalsafa kwa miaka kadhaa na baadaye kuwa Tanzania One.
5. Gael Bigirimana.
Mechi 11 dakika 395, kiungo hana asisti wala goli, hana kila kitu. Huyu ndiye aliyeletwa kuchukua nafasi ya Yannick Bangala baada ya Bangala kushushwa chini. Kwa bahati mbaya, EPL Boy sio mkata umeme, ni kiungo softi kama alivyo Sure Boy. Kuwa na kiungo aina ya Gael kwa kuungana na Sure Boy na Aucho, wote wana sifa moja, timu inakosa balance. Nabi hulazimika kuanza na Feitoto kama box to box, japo kuongeza ukali na utukutu katika eneo lake la kiungo, hasa dimba la chini. Laiti kama Gael angekuwa kama Bangala, huenda Feitoto angekuwa na goli hata 8. Kiufupi, usajili wa Gael haukuzingatia mambo mengi ya kiufundi. Jina EPL Boy linaonekana lilimchanganya Hersi. Ni muda sasa wa kuachana naye na nafasi yake kuchukuliwa na kiungo mwingine aina ya Bangala au beki kitasa atakayechukua nafasi ya Bangala pale chini kama beki wa kati, kisha Bangala kuwa kiungo. Gael endapo kama ataendelea, kisha Yanga isisajili kiungo wa ulinzi au box to box, na kuhakikishia Aucho hawezi kutoboa kwa kiwango kizuri hadi mwisho wa msimu, kwa sababu kwa sasa Aucho ndiye kiungo punda wa Yanga.
Upunda hautakiwi kuwa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ili klabu iweze kulinda balansi yake, basi Bigirimana anapaswa kuachwa.
6. David Bryson.
Huyu ni beki wa kushoto ambaye naye hajapata nafasi kabisa msimu huu. Majeruhi yamemwandama sana. Lakini pia lazima nikiri kuwa Yanga kwa sasa inahitaji beki wa kulia na wala sio kushoto kama ilivyo kwa Bryson. Bryson ni beki mzuri, sikatai, lakini anahitaji kupewa nafasi zaidi. Akitolewa kwa mkopo kwenda klabu zitakazompa nafasi itafaa zaidi. Timu kama KMC, Coastal, Polisi, Dodoma Jiji, Ihefu na zingine kama Mtibwa atafiti na anaweza kupata namba zaidi ya Yanga. Yanga ipate beki wa kulia atakayeweza kupambana, kushambulia na kujilinda, atakayemchallenge Jumaa Shabani. Mimi nimewaona hawa sita. Niambie kwa upande wako unaongeza nani na unamtoa nani? Hakikisha una subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.